Ni huyu mwingine huyu wa 3 years, tumedate like 3 years. Kama amejua ukweli. Kama anajua ninamcheat na beshte yake. Juu hata ni beshte yake. Ukijua wako, si unajua vile yako, so unampanga. Huu mwingine bado unampanga. Wanakaa wanapangwa.
Hello, hello, my kings and my queens. Hi guys, naamini mko salama. Nami niko salama. Niliwaambia sasa silali, ni kutembea. Na kumbe hata ni mimi nilikuwa nimelalia hii platform, watu wengi wako na haja nayo. Masimu ni ya receive, hata ninashindwa ni gani, ni gani, ni gani. But I'm lucky today kukua huku. Niko mahali kunaitwa aje huku?
Mumbi.
Oh, Mumbi. Oh, okay. Tuko hapa leo. Na niko na baby girl. But before that guys, nataka kuwashukuru sana. Mmekuwa marafiki wa ajabu penye mmeendelea tu kunifollow, kunisubscribia, kuview. Mambo yote ninawashukuru sana, nasema asanti sana. Bado muendelee na si mtazidi kubarikiwa. So niko hapa na baby girl amenitafuta, amenitafuta mpaka nikasema leo tu wacha nifike huku. Ameniambia ni Kiamumbi na hii place ni poa by the way. We huku ni kwa masos. Haya, wacha atuambie jina yake alafu atatuelezea kenye kimefanya anitafute, ni kwa sababu hizo masimu nime receive si kawaida. So baby girl, tuambie jina yako alafu tuambie venye kunaendelea.
Kwa majina naitwa Betty. Nimekutafuta sana cause kuna kitu nataka.
Salimia viewers kwanza.
Oh. Hi guys, my name is Betty. Nimewasalimia wote.
Okay.
Yeah.
So umekuwa ukinitafuta siku nyingi, unaniambia uko na story na hii story inakuchoma choma.
Yeah.
Na ulikuwa unaniambia ni story hata ikiendelea hivyo inaweza leta shida. Na so sababu siwezi taka ifike mahali imeleta shida na already umenitafuta, ndio sababu na mimi nikasema leo ni lazima nikufikie. So utatuelezea shida yako imekuwa nini ama umekuwa ukinitafutia nini and all that.
Nimekutafuta, asante sana kwa kuja.
Yeah.
Nimekuwa nikutafuta cause kuna mababes wawili. Yeah. Kuna mmoja napenda, mwingine pia tu ako hapo cause of money. Najua tu economy vile imetupeleka. Inabidi tu tujitafutie side ingine.
Ay, Betty, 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 you are not serious. Ati ako tu pale because of money na kuna mwenye unapenda.
Yeah. Yeah. Na ule napenda, si unajua tu. Najikutanga unapenda hana kitu, ako tu hivyo, ako hustler. Lakini kuna huyo mwingine mwenye pesa, mwenye kusema.
So, hawa maboys wawili nani ulijua mbele?
Huyo mwenye hana pesa. Tulipatana tu. Yeah.
Hebu niambie Betty kwanza, unasoma, we ni mwanafunzi, unatafuta pesa ama unafanya nini katika hii Kenya yetu?
Mimi tu, mimi ni student, nasoma, lakini bado ukisoma kuna venye unatafuta bado. Maisha ni ngumu, maisha ni ngumu.
We, wasichana watanionyesha maneno haki guys. Ati anasoma but ako na boys wawili. Sijui kama umesikia hivyo hivyo kama venye nimesikia. Ako na maboys wawili, kuna mmoja walijuana mbele, huyo ni hustler, kuna mwingine wamekuja kujuana na kulingana na hii uchumi, we huyo ni kama sponsor sasa.
Yeah, mwenye pesa, benki sasa.
Jesus, mpaka ni benki, my God. Haya, okay, hebu tukue serious kidogo sababu it's a serious issue. Hii si kitu rahisi kwa sababu hizi mambo ndio tunaona zinaleta maneno, tunaona breaking news. Au watu walipatana wakafanyana vibaya, ama huyu mwenye unapenda ama mwenye pesa anajua, alafu hizi mambo zinaleta issue. So umekuwaje sasa ukiendelea? Hebu kwanza niambie, huyu mmoja mwenye mlijuana mbele mko na miaka ngapi sahi?
Like 3 years.
Na huyu mwingine sponsor?
Miezi 6.
Miezi 6. Na umesema humpendi.
Hapana.
Miezi 6 umekuwa ukikula mali yake.
Eh, kama si ndio? Kileta mi nakula. Hiya.
Sasa kwa sababu wewe ni mwanafunzi, unakaa mahali unajikombolea, unakaa nyumbani, unaenda shule ama una maisha iko aje?
Ah, nime rent. Yeah.
Umerent.
Yeah.
So wewe ndio unaendanga kuwatembelea au ndio wanakuja?
Naweza tembea nao watembee.
Watembee wawili kwako. Kwa hivyo wote wawili wanajua kwako.
Eh.
Na in case wapatane Betty, aki you are so daring, aki nyinyi wasichana hapana.
Si unawapanga? Unawapanga kwa wapanga. Ukiwajua unawapanga.
As in, aki this generation inashtua. How?
Ukijua wako, si unajua vile yako, so unampanga. Huu mwingine bado unampanga. Wanakaa wanapangwa.
Kai, Chezo, hizi mambo unajua. Hizi mambo unajua sasa mimi sijazipitia. I think wakati wetu, hey, this could not happen, but it's okay. Mambo iko hivyo na tunajionea. But how? Na in case umepanga huyu mmoja na huyu mwingine naye akuje, utawaambia nini aki?
Sasa hapo si unacheza kaa wewe. Najua vile utamwambia. Kitanda iko, anaweza fichwa kwa kitanda.
Betty, hata acha mchezo. I want to believe this kwa sababu umerent, huwezi rent nyumba kubwa kwa sababu si you are just a student. Ama huyu sponsor ana afford kukuombolea nyumba kubwa?
Hapana. Kwa tu hiyo lakini si analipa.
Hebu niambie tu sasa, niingilie tu maisha yako ya undani kidogo. Hii nyumba ni single, ni bed sitter ama ni one bedroom ama
Bed sitter.
ni bed sitter? Na hiyo bed sitter ndio unaleta huyu, alafu unapanga huyu mwingine naye atakuja.
Eh.
Wah, he, okay, haya, wacha niseme wapangwe basi, lakini mi siwezi support, but anyway, huyu msichana amenitafuta kwa sababu ako na shida kwa hizo mambo. Sasa kwa hao watu wawili ako na shida. Shida sasa yenye imetokea ni gani? Hebu nieleze sasa. Yenye imefanya sasa unitafute, unitafute, unitafute. Unataka tu kukua kwa platform ya Suzy ili uweze kujiongea. Ni nini sasa imekuwa na shida ama ni nini unataka kusema?
Ni huyu mwingine huyu wa 3 years, tumedate like 3 years. Kama amejua ukweli. Kama anajua ninamcheat na beshte yake. Juu hata ni beshte yake.
Mwenye anakusponsor ni best yake. Sasa huyu mwenye unapenda sasa wa 3 years already ni yeye amejua, na huyu sasa sponsor anajua.
Ah, bado. Hajajua.
Sasa unataka nikusaidie nini akishuali?
Juu sitaki kulose huyu wa 3 years juu tumetoka mbali sana.
So na sasa venye umekuja kwa hii platform, si already atajua mambo?
Sasa hata akijua kuna venye nataka tu tuishi na yeye na bado sitaki kupoteza ule beshte yake juu bado namhitaji. Economy sio poa.
Sorry, nimekuwa na issue ingine ya Masi, Masi, Masi. Sasa Masi amekuwa kwa akili sababu amekuwa akiniumiza hata akili. So Betty, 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 please. Utaki kulose huyu na utaki kulose huyu. Na sasa kwa hii platform unafanya nini? Unataka nikusaidie nini?
Tu niwaambie ukweli, ikae ukweli.
Mwenye ata decide kukaa akae.
Si ndio?
Mwenye anataka kwenda aende.
Aende.
Na wakienda wote.
Lakini sasa hiyo ndio shida, sitaki waende wote. Nataka mmoja abaki.
Na already sasa hii mambo sasa iko sasa hii ni viral. Nili unasikianga sasa imeenda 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 mpaka inaona watu wa nje. So I please Betty. Hapa naona ukiwa loser sababu kwa hao wawili sioni kama mmoja atabaki yaki seriously.
Atabaki. Atabaki.
Nani atakubali kubaki
Najua atabaki. Atabaki.
wakiwa wote?
Moja.
Mmoja sasa unataka abaki mgani?
Huyo wa 3 years.
Huyu mwingine hata akienda hana shida na pesa nazo na nyumba na kukula, na umesema economy ni mbaya.
Eh, juu hata ngumu sana.
Unajielewa? Unajielewa Betty?
Eh, niko.
Hebu nipatie idea, hebu nipatie idea hata mimi sasa, sababu hii kitu haijaniingia, sijaelewa, sijashika unataka ikue aje ama unataka tufanye nini sasa, kwa sababu umekuja social media na already unajua hii platform kila mtu atajua na ataona venye mambo imekuwa ikiendelea. Huyu boy wako na huyu mwingine wataona hizi mambo itakuwa aje? Hebu niambie sasa, ndio unitafute. Ulikuwa unataka ikue aje? Sababu hutaki kuwa lose na already umejianika, unataka ikue aje? Nipatie tu idea, niambie tu sasa venye unataka ikue.
Itabidi tu nitikie, lakini wa 3 years nataka baki yeye mwenyewe. Mwenye mapenzi ya ukweli.
Sasa before hii kitu iende ama ione ama niweke kwa mtandao. Sasa kwa sababu already amejua, unaweza taka sasa tumtafute umuelezee sasa nikiwa hapo, ama unataka ikue aje? Are you ready to that?
Yeah. Niko ready.
Are you ready to apologize?
Niko ready.
Uko ready ku apologize?
Yeah, niko ready.
Kwa sababu sasa ni lazima sasa umuonyeshe, utamwambia sasa ulikuwa unaifanya 6 months, si siku moja yenye ati sasa nimekupata off guard, ulikuwa unanidanganya. 6 months ni mingi sana. Asikia hata maybe chakula zenye anakujanga kwa nyumba maybe unampikia ni za boy mwingine. Hebu imagine wanaume venye wanajichukianga, anashindwa kwani ni nini sikukupatia, ni nini sikukuwa nayo? Hebu leta hiyo picha sasa kwa akili yako, sasa uanze kuona venye ata react.
Kama yeye hakuwa anatoa, hakuwa analeta, si mwenyewe alete, mwingine alete.
Kwa hivyo hajakuwa akiprovide, na unampendea nini?
Hivyo tu. Tu sawa.
Ako tu sawa aje? Ako tu sawa aje? Hiyo ndio nataka kujua. Ako tu sawa aje?
Kuna venye anafikiria
Hata kama hana kitu.
hata kama hana kitu.
Kwa hivyo unaona akibarikiwa na Mungu apate kitu atakuwa a good man.
Yeah, tunaweza enda mbali sana.
Na huyu mwingine mwenye pesa, kwani afikiri?
Hayo achana naye. Hiyo ni ile tu wamebarikiwa tu lakini hawafikiri.
Oh my God, eh? Sasa unataka we, hizi ndio zile mambo unasikianga. Sijui ni kama majaribu ama ni nini, aki sababu sijui mambo zingine huwa zinasolviwa aje, but we have to, kwa sababu already tuko hapa. Na guys, comment zenyu ni za muhimu sana, ni za maana sana. So Betty, unataka sasa huyu sasa wa 6 years, huyu wa 6 month, hata akikuja kujua uko na huyu wa nini, hauna shida. Na sasa ndio nimekuuliza uko ready sasa huyu umwambie into details ama umuelezee imekuwa hivi na imekuwa hivi, na kwa sababu ya kumpenda huyu ni kwa sababu ya hii na hii. Are you ready?
Yeah. Yeah, niko ready.
Aukai kuwa ready. Inaonekana uko na uoga. Hii kitu umeamua kuisema but bado kuna venye inakushtua shtua.
Sikatai, shtuka kidogo lakini niko ready. Kaa mbaya mbaya. Niamua kaa mbaya mbaya.
Uko ready ku apologize?
Niko ready.
Kwa hivyo hata nikimleta hapa akikubali kukuja kwa mitambo hauna shida.
Sina shida. Niko ready.
So guys, we mimi nasikia ni kama inanishinda, lakini tuko hapa ili tuweze kusolve wote. So guys, nahitaji comment zenyu sana. But sasa hii mambo naona tuko, kuna Betty, kuna Suzy hapa anagojewa sasa atatue kwa sababu amenitafuta kwa sababu anataka tu solve. Na pia kuna hao maboys wawili. Na nimeambiwa kuna mmoja anapendwa sana na huyo mwingine ni sponsor, lakini hana shida hata huyo sponsor akienda. So mi kwangu si ni kutafuta huyu mmoja mwenye amejua maneno already. Huyo mwingine kama atakuja kuijua watasolve wenyewe, lakini sasa mimi kwanza nita deal na huyu mmoja ili niweze kutuliza hii moto, kwa sababu siwezi taka nisikie maneno zingine kama already imekuja kwa platform yangu. So guys, nataka hata nyinyi mnisaidie hapa tujue venye hii mambo itakuwa. Lakini are you regretting? Hebu tu nikuulize hiyo. Are you regretting?
Regret? Hapana.
Au regret sababu ya huyu boy wako kujua?
Hiyo na regret, but kujuana na mwenye pesa hapana.
Basi uko ready kusaidika? Unataka kusaidika? Unataka kusaidika aje? Unataka aje? Hebu niambie sasa kutoka roho yako ndani. Ndio nikitatua hii maneno nijue venye itakuwa. Unataka sasa kwa sababu au regret ulichukuana na huyu, yes ako na pesa. Na unasikia vibaya huyu mwingine alijua. But sasa point iko wapi sasa? Point iko wapi yenye unataka sasa tujue ama tukusaidie nayo na viewers wangu?
Nataka tu Chibe arudi, sitaki mambo mengi.
Ati umemuita?
Chibe.
Chibe sasa ni nani?
Baby.
Kai wadhani. Ndio wanaitwa siku hizi. Ati? Ati Chibe. Oh my God. I think miaka yangu imepita hapo. Chibe anatakikana. Chibe sasa ukisikia huyu msichana anakuhitaji sana. So Chibe, my God. Chibe sasa jina yake ni nani?
Dan.
Oh, Dan. Ndiye Chibe. Oh, we. Okay guys, so tutafute Chibe. Ni uko na haja na yeye. Na huyu mwingine na yeye in case ajue.
Tenda tu na pesa yake.
Oh, hiyo umeamua, hauna shida nayo.
Ende tu na kitambi akiwa ameenda.
Ako na kitambi.
Mwenye pesa kitambi.
Oh, mwenye pesa ni anaitwa mwenye kitambi. Hizi maneno nitafundishwa. Nimejua leo Chibe, nimejua leo kitambi. Kwa hivyo hata kama hana kitambi, aende tu na kitambi yake, huyo ni mwenye pesa. Hey, guy, hata nawaambianga saa zingine pia tunafurahia hata kwa matanga. Huwa tunacheka tu. Oh my God. Okay, Chibe, unaongeleshwa pale na nitakutafuta. Betty is ready kuapologize kwa sababu anaona hii mambo itamwendea vibaya na hataki kukulose. So mimi niko kwa njia sasa nikienda kutafuta Chibe kama Dan, nimeambiwa naitwa Dan. So Dan, be ready, kama utaona hii video ujue ninakuja kukutafuta, ni kwa sababu Chibe na wewe pia ni Chibe. Oh, anakuita Chibe na unamuita Chibe.
Chibebs. Zinakuja chibebs.
Oh, Chibe, Chibebs.
Yeah.
Kinyinyi wanafunzi. Utatuonyesha. Lakini ni poa pia kujua. Ndio siku ingine sitauliza ni nini. Unajua nilikuwa nauliza innocently, sikuwa najua Chibe. Nimefikiria ni jina yake. But guys, guy we, tutapatana na maneno kwa sababu mambo ziko mingi. Ni watu huwa wanakosa platform ya kuzileta. Na ni vizuri tusaidie hii generation, ni kwa sababu hawa wako na maneno bana, lakini tutawasaidia tu kwa sababu si ni watoto wetu. Na niliwaambia ukiona huyu msichana sasa ananitafuta, anaona anaenda sasa kulose, na hataki kulose. Na ndio sasa tusaidie hii roho na pia tusaidie hiyo ingine na hiyo ingine. Sponsor ni vizuri ajue ni pesa zake zilikuwa zinatakikana, lakini hakuwa anapendwa. Lakini Chibe pale, Dan, wewe ujue unapendwa na hii roho. But anyway, mimi sijui venye msichana ilifika ati anapenda watu wawili. But all in all, watoto wetu wako hivyo siku hizi. Aki tu tuwaombeeni, tuwaombeeni guys, tuwaombeeni sababu hizi si mambo za kawaida. In fact, si mambo za kawaida. Shetani amegalia mpaka bedroom zetu sasa, ako na vitanda huko. Tafadhali tuwasaidie, tuwaombee na pia tuonyeshe njia inayofaa. So ninaamini tukipata Chibe tutasolve hii mambo. Tutaangalia venye itakuwa. So guys, acheni tuelekee huko. Niende kwanza, nitaenda kwanza, hata kama ni kesho nitaenda sasa kutafuta huyo kijana kwa sababu nataka ni solve hii mambo. Sababu sitaki kuinyamazia hivyo. Kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. So unaweza onea mawingu kwa mbali unyamaze, Ukose kuanua nguo upate already zimenyeshewa, na si vizuri. Sitaki ifike hapo. Wacheni kwanza tuwasaidie hao watoto wetu. Huyu ni mmoja amejitokeza, kuna wengine wengi wanafanya hata mambo mengine hata hayawezi eleweka. Afadhali huyu sasa amejitokeza, at least ameamua asaidiwe. So guys, muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kufollow. Nitawaambia venye kutakuwa, tutapatana. Nataka comment zenyu and God bless you.